Kuwa na zoezi la usalimishaji wa zana haramu na wavuvi ambao walikuwa wanatumia uvuvi wa makokoro. Hii kampeni tumeanza nayo kwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatokomeza masuala ya uvuvi haramu kwenye wilaya yetu ya Kilwa. Kwa hiyo tulichoona, kwa kuwa mwanzo tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana ya kufanya operation kwa maana ya doria kukamata wavuvi haramu na nyavu haramu. Sasa tumeona tutumie njia hii ya kukaa nao na kuwapa elimu athari za uvuvi haramu, lakini nao wameitikia mwitiko huo, wameamua kusalimisha wenyewe hizo nyavu haramu. Zoezi la leo tumepokea nyavu haramu aina ya kokoro 13 kwenye kijiji hiki cha Somanga, lakini pia tulishakusanya nyavu haramu 10 kwenye kijiji cha Njia Nne. Kwa hiyo yapo maeneo mengine ambayo tunaendelea kutoa elimu na kuhamasisha wavuvi kwamba sasa ifikie wakati waache tu ya masuala ya uvuvi haramu, kwa kuwa rasilimali hizi inabidi tuzisimamie ipasavyo ili ziweze kunufaisha sisi wavuvi kwa sasa hivi, lakini na kizazi kinachokuja.
Salum Winda ni mratibu wa doria wa CFMA ya Nyamanysopoja. CFMA ya Nyamanysopoja inajumuisha BMU 8 ambazo ni Jaja, Pombwe, Njia Nne, Somanga 2, Songosongo pamoja na Marendego na Nyamatungutungu. Tunachoshukuru viongozi wa serikali za vijiji pamoja na viongozi wa kata wakiwemo Mheshimiwa diwani wa Tingi ndugu Rajabu Ngatanda, lakini pia Mheshimiwa diwani wa Somanga ndugu Said Manjonjo. Hawa ndio waliotugia sapoti kubwa ya kukutana nao hawa wananchi ambao wanajishughulisha na uvuvi huu haramu wa juya. Hizo ndo njia ambazo tulizotumia, na leo ndio tumekuwa tunaongea na wavuvi wa Somanga, lakini wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaongea na wavuvi wa Njia Nne. Tunashukuru zoezi linakwenda vizuri, lakini sasa hivi tunafikiria kwenda katika vijiji vya Nyamatungutungu, Pombwe na Jaja katika kutoa elimu ya namna gani tunatakiwa tutumie hizi rasilimali za bahari na pwani.
Baada ya hatua hii ya leo ukabidhi kwa hizi nyavu ambazo zilikuwa zinavuliwa kwa nyavu haramu hizi, hatua ambayo mimi nataenda kuisimamia sasa hivi, mimi na afisa uvuvi wa wilaya, ni kuweza kumshauri mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya tuweze kuwasimamia hawa watu sasa hivi wasije tena wakarudi kule walikotoka. Na njia ya kuwasaidia wale ni kuunda vikundi kuweza kupata hii mikopo, kwa sababu ni vijana wadogo sana wanaingia katika huu mtihani. Hii kwa kweli kila siku sisi ndio wenye watu. Na pale mimi nilipokuwa nasikia kwamba wanataka kuja kuvamiwa wale watu kwa kupewa shuruti kubwa, nilijaribu kuwaomba, nikamwambia niachieni mimi kwamba watu wako ndani ya himaya yangu. Na ni kweli nilikaa nao vikao zaidi ya siku 3. Kwa kweli nimefanikiwa pa kutosha tu, na nadhani na wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwa hiki ambacho umekiona. Niliwatoa hofu, na hata wengine walikuja na vitu ambavyo sivyo, lakini pale pale nilihakikisha kwamba tunakwenda kuchukua vilivyokuwa vile vinavyohitajika, na kweli wamekwenda wamenichukulia, wameniletea. Na imani tukishirikiana kwa njia ya kuzungumza, kila jambo linakwenda kukaa sawa. Ili kweli lipo, na ndio maana unakuta saa nyingine unasema inapokuja doria basi wale viongozi wengine huwa wanatoka sehemu moja kukimbia, na wale ndio wanaweza kuwalinda wale. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, BMU, serikali za vijiji, mimi naamini kabisa uvuvi wa haramu unaondoka. Kama aliweza Mama Samia kusimama na Ngulukulu na kusema kuanzia leo sitaki uvuvi haramu wa mabomu, na alifanikiwa, na sisi pia tunaweza katika hili. Na wasii wale ambao hawajarejesha, kiukweli hii hali inakwenda kuwa mbaya kwao. Wafanye hima waweze kurejesha ule kile ambacho kinaonekana kwamba hakifai kwao.
Kwa jina naitwa Kasim Bakari Ugama, ni mshiriki katika uvuvi wa nyavu ndogo ndogo ambazo yani manake kutokana na hukumu za kiserikali wanasema kuwa ni juu ya, lakini manake huwa tunatumia nyavu za chuchunge ambazo kuna mifuko yani manake za nyavu za dagaa, tukiziweka kule basi manake linakuwa limehukumiwa ni juu ya, lakini sio juu ya lile ambalo linafahamika na watu wengine kokolo, labda manake kuna nyavu kubwa ama nyororo mengi tunatumia, la hasha. Ila kwa mazungumzo ya diwani manake ndo process imeanzia hapa, yani alituita diwani ili kushauriana na sisi vizuri, akasema manake ili tuzungumze na uongozi, hizi programu tunazozifanya ziishie. Kweli tumeitika wito, japokuwa watu walikuwa wageni kidogo kutokana na maswala, yani manake maswala ya serikali, namna ilivyojiweka serikali na raia, hasa hususani manake kwenye zoezi zima la uvuvi. Yani manake tu raia, yani kama mvuvi akienda akiona manake ile nani taratibu ya kiserikali anaiogopa sana, kwa sababu anajua kinachofuata mbele ni mateso yani.
Kama masuala ya hukumu au kipigo, kwa sababu mara nyingi sana wavuvi wanapata vipigo. Sasa huwa wanakimbia. Kwa hiyo tulivyopewa mwaliko na mheshimiwa diwani, tuliitika wachache, wengine waliogopa ogopa kuja, lakini baada ya kuondoka tunapokutana nao wenzetu tunawahamasisha ili kufika kwa sababu ya nia njema yani. Naye akatuambia kuwa kweli yani maana lengo letu ni kushirikiana na nyinyi, muache na hizi taratibu kwa sababu kiserikali hazitakiwi, lakini pia vile vile nyinyi mtoke katika hii hali mlioizoea muende katika hali nyingine.
Naitwa Kiliga Ali Kiliga, ni mvuvi. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutamatisha tatizo kubwa la uvuvi haramu ambao la uvuvi wa nyavu ndogo ndogo. Kwa muda mrefu serikali wanatupa lawama kutokana na shughuli zetu ambazo tunazifanya siku zote, sana sana za uvuvi wa nyavu ndogo ndogo. Leo hii tumeamua kwamba iwe mwisho. Rasmi ni tumeamua kabisa kujitoa kushirikiana na maafisa wa uvuvi ambao wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumaliza tatizo hili, na sisi tumekubali, tumeleta takataka zote ambazo hazikubaliki, ambazo ni nyavu ndogo ndogo. Tumekubaliana vizuri, tumepanga mikakati, lakini pia tumeipa wazo serikali la kwamba pamoja na kwamba tumekubali kurudisha hii mizigo, bado changamoto za kimaisha ziko pale pale. Hali ni ngumu. Tumejaribu kuwashauri na wamekubali. Tuunde vikundi na vitu mbalimbali vya kuhakikisha kwamba sisi tutaishi vizuri kama ilivyotarajiwa. Kinyume na hapo haitawezekana, kwa sababu kila mmoja alishajizoesha mfumo wake wa kuishi toka zamani katika maisha ya kila siku. Sasa basi tumeshirikiana vizuri, wavuvi walikuja, maafisa wa uvuvi walikuwepo hapo ndani, pamoja na walinzi wa serikali pia walifanya nini? Walikuwepo hadi Navy tumewaona hapo ndani, kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la uvuvi haramu. Na sisi kama sisi wavuvi tumekubali kulimaliza hilo tatizo, na ndio maana vifaa vyote ambavyo vikubaliki tumevirudisha hapo ndani na wenyewe wameona kwa macho yao.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Kabwanga. Langu lipo kitu kimoja. Sisi ambao tuliojinusulisha asilimia nyingi ni wazaliwa wa hapa Somanga. Ikiwa kama tunaambiwa tunatumia uvuvi haramu. Lakini ndani ya BMU kuna mavuvi mengi ambayo yaliokopo haramu. Na hayo yanajulikana mpaka kwa viongozi. Hususan cha kwanza, kuna madema madogo madogo Wapemba wenzetu wanayatumia. Unaona? Alafu kuna nyavu ndogo ndogo zinavua mpaka vidudu vinaniu inchi moja na robo. Hizo wanazitumia. Katika masuala ya mtando, mtando hawawezi wakavua kama hawajawa na kama zile nyavu ambazo tulizo katazwa sisi zile. Kiasi kwamba nao mavuvi yao wanavua katika nini? Maweni. Unaona? Lakini viongozi wa kijijini kwetu hapa, ina maana 100% wamewatolea macho ni wazaliwa wa hapa. Wale wageni nafikia hatua wao na wakumbatia. Ukisikia patrol, ukisikia kuna BMU Somanga, basi hamna patrol ya aina nyingine dhidi ya wazaliwa wa hapa. Na inatokea hivyo kwa sababu sisi katika uvuvi wetu hatuna kingi tunachokipata cha kuwakidhi haja wa viongozi. Lakini wenzetu wa Pemba wote wanaokuja Pemba au Makonde na kadhalika wengine, ina maana kila kiongozi anakumbatia na
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.